Tumepanga kwanza kufanya usafi katika njia hizo za kusambazia umeme na kurekebisha yale vifaa vidogo vidogo, ikiwemo pamoja na kubadilisha nyaya chakavu kuweka nyaya ambazo ni za kisasa. Lakini kubwa zaidi, tumepanga kubadilisha zile nguzo ambazo zilikuwa za miti kuweka nguzo za zege, ili hii changamoto ya kuoza au kuungua kwa moto iweze kupungua kwa kiasi fulani.
Kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9, kama kuna maeneo yalikuwa yanapata mgao wa maji kwa siku moja kwa wiki, yataenda yanaongezeka, labda watakuwa wanapata mara mbili, mara tatu, na maeneo mengine wataendelea kupata katika siku zote 7. Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametupatia kiasi cha shilingi bilioni 4.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi minne midogo midogo kama miradi ya haraka, ikiwa ni kuboresha huduma ya maji mara tu baada ya kukamilika mradi huu.
Shauku yetu, shauku ya wananchi ni kuona kwamba haya ambayo mmeongea basi yakienda kutekelezwa. Pongeze sana mtu wa MWAUWASA na tuendelee kuwasisitiza. Hebu tuongeze kasi, tuongeze nguvu kwa ajili ya swala hili la maji. Tunasemwa sana, lakini mtu wa TANESCO pia kipindi hiki kidogo hii changamoto ya ukatikaji wa umeme nayo imekuwa si rafiki sana. Natumai kwa haya maelezo yako muda si mrefu tutaenda kupata ufafanuzi.
Kweli kwenye kata yangu tuna changamoto kubwa ya maji hasa mitaa ya California, na maelezo yake kwamba tarehe 15 wanategemea kuanza kusambaza maji kwa maana ya kutesti, lakini baadaye kuanzia mwezi wa 10 watakapokabidhi mradi, nina uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo tarehe 15 sio mbali, wakati wanaanza kutesti maji kwa maana ya kuweka kwenye mitandao kuweza kufika kwa wananchi, na mwisho wa siku tarehe 30 kukabidhiwa ule mradi mkubwa wa maji, nina imani changamoto inakwenda kuisha kabisa au kupungua kwa kiasi kikubwa.
Unapotoa taarifa kwenye baraza hili umetoa commitment, lazima wajitahidi watekeleze yale waliyosema, kwa sababu usipotekeleza hauwezi kumaliza kiu ya watu, na bado utatengeneza mjadala kwa wananchi kwamba kwa nini haya yanazungumziwa lakini hayaishi.